Hii ni sehemu ya 4 ya hii simulizi inayoitwa Mtoto wa Ajabu. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Bidada Mariam alikuwa amekaa mezani kwa ajili ya kupata kifungua kinywa. Lakini ghafla anapofungua mahotpot kwa ajili ya kupata hiko kifungua kinywa anashangaa kwa kile alichokiona. Je, Mariam aliona nini kwenye hayo mahotpot? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 4. Msimulizi wa simulizi hii inaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Na hii simulizi unaipata kwa haraka zaidi ndani ya application ya SMix app, huku imekwisha fika mpaka mwisho kabisa. Mariam alienda kukaa mezani na kumimina chai huku akifunua vitafunwa, ila alishangaa sana kwa kile alichokuwa amekiona. Hivi vyote umepika wewe Ana? Ndiyo dada. Jamani, umejuaje kama napenda hivi jamani Ana? Yaani wewe binti ni mzuri sana. Yaani bagia na sambusa huwa napenda mno. Ana alitabasamu huku Mariam akianza kula na kusifia kwamba ni nzuri sana, huku akimpongeza Ana kwa kupika vizuri. Ila alivyomaliza kula alirudi kukaa kidogo, kisha akajikuta kilala pale pale kwenye kochi kwa muda kidogo. Alipokuja kushtuka alimkuta Ana akiwa bado anacheza na mtoto. Mariam ilibidi aulize, Ana, umesafisha chumbani kwangu? Ndiyo dada, nimeshasafisha. Aha, upo vizuri sana wewe. Na nguo za shemeji yako zile umeenda kuzifua? Ndiyo, nimeziloweka dada, nitazifua muda sio mrefu. Na zile nguo zangu zote nimeziloweka dada, nataka nikianza kufua basi ni zitakate kabisa. Ndio maana nakupenda Ana, wewe ni binti mchapakazi sana. Hongera. Ngoja mimi nikapumzike kidogo maana nimechoka sana. Sawa dada. Mariam muda huu alienda zake chumbani na kweli alikuta kumesafishwa vizuri sana hadi alipenda, na zile nguo chafu zote zilikuwa zimetolewa. Basi Mariam alijikuta akijisemea, kwa kweli huyu binti ndio mdada wa kazi niliyekuwa namhitaji. Sio jitu unaliambia kasafishe chumba linaanza kusema oh, kazi zingine ufanye mwenyewe dada, wakati unamlipa vizuri tu. Walikuwa wananikera wale basi tu. Ila huyu ndo nimepata kwa kweli. Nadhani nitadumu naye. Mariam baada ya kusema hivyo, kisha kwa muda alilala sasa. Mariam aliposhtuka alikuwa amechoka mno na kugundua kwamba hata chakula cha mchana kwa siku hiyo hakula wala nini. Basi moja kwa moja alienda sebuleni na kumkuta Ana akicheza na mtoto tu. Jamani Ana, hata kuniamsha kuhusu kula chakula cha mchana jamani. Samahani dada, nilijua ukilala upende kusumbuliwa. Yaani mimi kwenye swala la kula, wewe unaniamsha tu, maana napenda sana kula, halafu nilale. Sawa dada, nitakuwa nakuamsha. Yaani kama sasa hivi njaa inaniuma bala. Usijali dada, chakula kipo tayari. Ana alienda kupakua chakula na kuweka mezani, ambapo Mariam alianza kula, alafu Ana alipakua chakula kingine na kuanza kumlisha mtoto. Hapo Mariam alishangaa sana na kuuliza, He, we Ana, mbona unamlisha mtoto chakula cha kikubwa? Hata yeye ni mkubwa dada, sio mdogo huyu. Kuna mambo tu kachelewa, ila ni mkubwa huyu. Unajua ana umri gani huyu? Ana miaka 2 dada. Miaka 2 ya wapi? Ni kweli mimba yake nimekaa nayo kwa miaka 2, ila yeye hana hiyo miaka 2. Ila dada, chakula cha hivi ndo anapenda na anajisaidia choo kizuri sana, tofauti na kile chakula chako cha kumchanganyia maziwa ya unga na ya ng'ombe. Kwani sababu ya maziwa ndio iliyopelekea anajisaidia choo cha aina ile? Hapana dada, sio sababu ya maziwa, ila kuna kitu kipo kwa mwanao. Alafu ulivyokuwa ukimpa maziwa yale ndio ulikuwa ukimharibu huyu mtoto. Kuna kitu ulikuwa hujagundua kuhusu huyu mtoto, ila huyu ni mtoto mzuri sana. Unaona anavyokula, anakula vizuri sana kwa muda huu. Ana alimlisha mtoto na alipomaliza, Mariam naye alikuwa kamaliza kula, huku bado akishangaa sana jinsi ambavyo Ana alionekana kumzoea yule mtoto tofauti na yeye ambaye amemzaa. Mariam akainuka ili arudi chumbani, ila ilibidi amuulize kwanza Ana. Ana, vipi ulifua zile nguo? Ndio dada, bado kuzianua tu. Vizuri sana.
Ukizianua njoo nazo chumbani na uzipange vizuri kabatini. Sawa dada. Basi Mariam aliingia chumbani kwake. Ila muda huu Mariam hakutaka kulala wala nini. Alichukua simu ili ampigie mama yake na amueleze juu ya mdada wa kazi aliyempata. Ila Mariam alijikuta kilala huku ameishika ile simu mkononi. Juma aliporudi leo nyumbani kwake, aliingia na kumkuta Ana akiwa ametoka kumlaza mtoto chumbani. Kwa hiyo akamuuliza, "Dada yako yuko wapi?" Amelala. Oh, anawahi kulala sana siku hizi jamani. Anawahi kweli kulala shemeji. Basi Juma aliingia chumbani kwao na alipenda kweli mpangilio wa chumba chao aliyoukuta. Alikuta chumba kimesafishwa vizuri mno, nguo zimepangwa vizuri, na alichopenda zaidi Juma ni pale alipofungua kabati na kukuta nguo zimepangwa vizuri sana kabatini. Juma alitabasamu na kumwamsha mke wake Mariam. Mariam aliamka huku Juma akitabasamu na kumwambia, "Asante mke wangu." Asante nini? Najua hii ni kazi yako humu chumbani. Kivipi? Ni Ana huyo ndo nilimpa kazi ya kusafisha. Hata kama, ila akafanya kwa sababu yako. Nashukuru mke wangu, maana chumba, yani humu chumbani kulikuwa kunasafishwa juu juu tu, ila leo kumesafishwa hadi raha jamani. Nafurahi sana mke wangu. Yaani huyo Ana ni mchapakazi jamani, mume wangu hadi raha. Kweli ni raha. Twende basi tukale. Mume wangu mimi tayari nimeshakula. Kwa labda tukale, ukale wewe tu. Hata hivyo nimechoka jamani, mume wangu nimechoka mimi. Yaani Juma alikuwa akimshangaa mke wake kwa kauli ya kuchoka balaa. Ukizingatia kazi zote zilikuwa zinafanywa na mdada wa kazi Ana. Sasa yeye ni kitu gani kilichokuwa kinamfanya achoke kwa namna ambayo inalalamika kiasi kile? Yaani Juma alikuwa anachukia sana, ni basi tu alimpenda mke wake. Juma alienda zake kula na kisha karudi zake kulala. Mpaka asubuhi Mariam alikuwa amelala tu na muda wote alikuwa akilalamika ya kwamba amechoka sana. Basi bwana, leo Juma kabla ya kuondoka kwenda kwenye shughuli zake, aliweza kukaa na mke wake, wakawa wanakunywa chai pamoja, ambapo ilikuwa ni chai na chapati. Basi Juma akamtania tu Mariam mkewe. Huyo Ana siku hizi anapika chapati kama wewe mke wangu. Ila huyo anajua zaidi kwenye kupika. Hata wewe mke wangu kupika unajua, sema tu ni mvivu. Ila siku ukiacha uvivu wako, mbona humu ndani tutakuwa tunajingata vidole kwa mapishi yako? Ila siku hizi tofauti na wale wasichana waliopita. Kila chakula unachokula unakisifia mume wangu eh? Ni kweli, huyu binti naona huwa sijui unamuelekeza kupika, maana huwa chakula chake kama umepika wewe vile, kinanoga hatari. Ona sasa kama hizi chapati, kwa kweli leo nimefurahi sana mke wangu. Juma alimaliza pale na kunywa chai na kumwaga sasa Mariam ya kwamba anaenda kwenye shughuli zake, kwa hiyo aliondoka zake. Muda huu Mariam alienda kuongea kidogo na Ana, kwani huwa hata hakai kuongea naye sababu ya kulala. Ana, hebu mdogo wangu nisaidie kitu. Hivi ni kwa nini nachoka sana ikiwa sifanyi kazi yoyote? Dada, kulala nako ni zaidi ya kazi. Muda gani? Yaani wewe muda wote unalala jamani, lazima uchoke dada. Sasa mimi kama hivi nimemaliza kunywa chai najisikia usingizi ujue. Sasa dada, huo usingizi ndo unakuchosha. Sasa nikae nifanye nini Ana mdogo wangu? Dada, unaweza hata ukaenda kulima lima pale nje. Unajua dada, una eneo zuri sana. Ha? Na usitake kuniuze sasa. Hivi kweli kabisa mimi niende nikalime? Mimi kabisa? Mimi niinamishe mgongo kulima. Nimepungukiwa na nini? Kwani wanaolima dada wamepungukiwa na nini? Ni umaskini ndio unaowafanya walime. Hey dada, wakulima ni matajiri sana ujue. Yaani kilimo kina hela, ni sababu tu na kidharau. Ila mimi siwezi kulima. Sawa dada, sijasema kuwa unaweza, ila kweli nakuona huwezi kulima, maana hata mikono yako ni laini sana dadangu. Ila mimi naweza leo nikalima lima kidogo pale, ingawa kulima sio fani yangu pia. Bora ufanye wewe, upo vizuri sana wewe mtoto wangu. Mariam aliinuka na kwenda kulala, ila kabla kulala leo alipigwa simu na mama yake na kuanza kuongea naye. Halo mama, tena nilitaka nikupigie. Hasa mbona kupiga mwanangu?
Nilipitiwa na usingizi mama. Yaani wewe na huo usingizi umekuwa kama mjinga hadi unakera. Haya, mbona ukuja tena? Mama, wewe acha tu. Kuna makubwa yalinikuta. Yapi tena hayo mwanangu? Acha tu mama. Ila tumepata mdada wa kazi mzuri sana. Huyu atavumilia vituko vyenu humu ndani? Na yeye si ataondoka tu. Hapana mama. Yeye kampenda hadi mtoto wetu. Anaishi naye vizuri sana, alafu ni mchapakazi hatari. Ila mwanangu. Kabla hajaendelea, simu ilikuwa imekatika. Mariam alijaribisha lakini haikupatikana. Basi Mariam aliweka pembeni na muda huo akaamua kulala tu, ingawa mama yake naye ameshamsema kuhusu swala la kupenda kulala kila wakati. Mariam alipoamka muda huu alijihisi kuchoka zaidi ya mwanzoni. Alitoka kwenda kula na kukuta chakula kimeshawekwa mezani, kwa hiyo alifika tu na kuanza kula huku akimsemesha Ana. Ana, hivyo ushakula? Tayari dada, nimeshaanza hata kulima huko nje. Oh, kazi nzuri sana mdogo wangu. Upo vizuri sana Ana. Wewe mtoto wewe, nikipata zawadi nitakuletea jamani zawadi yako. Asante sana dada. Unataka tupande nini? Sijui, kwani tupande nini? Tupande mahindi na maharage. Inawezekana eh? Ndiyo dada, inawezekana. Shemeji akirudi, mwagizie hiyo mbegu ili tuweze kupanda. Kwa nipigie simu aje nazo. Alafu kesho upande hizo mbegu. Mariam alipomaliza kula, moja kwa moja alichukua simu yake na kumpigia simu mumewe, ambapo alimuagiza hizo mbegu za mahindi na maharage. Alafu alipomaliza pia akaenda kulala bwana. Juma aliporudi alimkuta mkewe kalala, kwa hiyo zile mbegu aliziacha sebuleni na alimwona mkewe amechoka sana, kwa hiyo yeye alienda tu kula na kwenda kulala pia. Kulipokucha tu asubuhi na mapema, Juma alianza kuongea na mke wake. Hongera sana mke wangu. Hiyo ndo akili sasa, tuna eneo kubwa ila hatujawahi kuwaza hata kupanda mahindi ya kula. Hongera sana. Unafikiri ni wazo langu basi? Ni Ana huyo ndo kashauri hivyo. Ila kulima unamsaidia? Nani amsaidie bana? Mimi nakulima wapi na wapi? Analima yeye mwenyewe tu. Alafu kulima anapenda yule mtoto. Basi twende tukaangalia alivyolima. Nimejichokea bwana, siwezi kwenda, siwezi kwa kweli. Basi Juma alitoka nje na kuangalia palipolimwa. Ni kweli palilimwa sehemu kubwa sana, na hata yeye alijisemea kwamba Ana ni binti ambaye anajiweza sana, sababu kulima eneo kubwa vile sio mchezo. Mariam hakutoka hata kula chakula cha asubuhi. Alitoka mchana tu ambapo alikula kidogo sana na kudai ya kwamba anaenda tena kulala. Basi Ana alikuwa akimwangalia tu huku akitabasamu hadi Mariam akamuuliza, "Vipi, mbona unatabasamu?" Hapana dada, yani swala lako la kulala kila wakati ndilo ambalo linanifanya nibaki na tabasamu tu. Kuona kuchekesha eh? Ambavyo nasema kwamba naenda kulala kila muda, si ndio? Na kushangaza eh? Hapana dada, ila ndio maisha ambayo umechagua. Baadaye niamshe nile vizuri. Sawa dada. Basi Mariam moja kwa moja alienda chumbani kwake na kulala. Tena muda huu alijikuta kilala usingizi mzito sana. Leo Juma aliwahi kurudi kutoka kwenye shughuli zake. Alipofika tu nyumbani moja kwa moja aliingia chumbani kwake na kumwona mke wake akiwa amelala, hajitambui kabisa. Basi Juma aliamua kutoka nje ili kumwangalia Ana. Alipozunguka kule nyuma karibu na lile eneo lililolimwa, alishangaa kumwona mkewe akiwa yupo anapanda mahindi. Juma alishangaa sana ukizingatia mkewe alimwona chumbani tena akiwa hoi kabisa. Basi Juma akaita, "Mariam? Mariam?" Na muda huo huo yule mke wake aligeuka, ila akashangaa kuona kwamba ni Ana ndiye alikuwa akipanda mahindi. Yaani Juma hakuelewa. Alifikicha macho yake sasa, ila hakuelewa kitu na hakusema kitu. Badala yake alirudi ndani moja kwa moja, alienda tena chumbani. Nia yake ilikuwa ni kumwamsha Mariam ili aongee naye, ila badala ya kumwamsha Mariam alijikuta na yeye akiwa amelala. Juma akiwa kwenye usingizi mzito alimwona mtoto wake akiwa anatembea tembea ndani ya ndoto. Alafu yule mtoto wake akawa anamwambia Juma, "Mimi nakupenda sana wewe baba, sababu unanipenda sana. Hakuna kibaya cha kukupata wewe, ila huyu mama mwache akome tu."
Juma alishtuka sana kutoka kwenye ile ndoto aliyokuwa ameiota na kumwangalia mke wake ambaye alikuwa hoi, ila baada ya muda mfupi naye alishtuka na alianza kulalamika kuchoka kama kawaida yake kwa kipindi hiki, kulalamika kuwa amechoka mno. Mume wangu nimechoka jamani, viungo vyote vinaniuma mimi jamani. Pole mke wangu. Ikawa ndio kama Mariam kashtuka vizuri, maana mwanzoni hata hakujua kama mumeo yupo ndani. Basi alimwangalia na kumuuliza, umerudi muda gani Juma? Nimerudi muda sio mrefu, ila nimekukuta hapo umelala hoi. Kumbe yani nachoka jamani siku hizi mume wangu nachoka. Au nina mimba tena? Hiyo mimba tena naomba he. Kwanza hiyo mimba uitolee wapi Mariam? Kumbuka kwamba ulikuwa ukinipa sababu ya mtoto kila siku kipindi kile tunalala na mtoto, alafu kipindi hiki kila siku nadai ya kwamba umechoka. Hiyo mimba tena uitoe wapi Mariam? Kumbuka kuwa ulikuwa ukinipa sababu ya mtoto kila siku kipindi kile tunalala na mtoto, alafu kipindi hiki kila siku nadai ya kwamba umechoka. Haya, hiyo mimba imetokea wapi? Mariam alitulia na kuona ni kweli hawezi kuwa na mimba nyingine ukizingatia hajashirikiana na mume wake toka alipojifungua huyo mtoto wake, na amekuwa na sababu kila siku za kutokushirikiana naye, ila sababu tu Juma anampenda ndio maana alikuwa hamlazimishi. Usiku wa siku ile bana, walienda tu kula na moja kwa moja kurudi kulala, ila kwa kweli Juma alikuwa na maswali sana katika akili yake, hata hakujua ni wapi aanze na majibu ya maswali yake, ila aliamua tu kulala kwa usiku huo. Naam. Siku ya pili kulipokucha tu, Juma alipoamka alikuta chai imeshaandaliwa mezani. Yaani kwa kipindi hiki ilimbidi Juma awe anakunywa chai nyumbani kwake kabla hata ya kwenda kwenye mizunguko yake. Basi alimwamsha mkewe ili aweze kunywa chai naye pamoja. Mariam, twende tukanywe chai kwanza. Hebu niache nilale kwanza. Nikiamka ndo nitakunywa chai. Juma hakuwa na namna zaidi ya kumwacha alale, halafu yeye akaenda kunywa chai na kumwagana. Ana mdogo wangu baadaye. Na leo utawahi kurudi shemeji kama jana? Sijui, lakini naweza kuwahi kurudi. Aya, sawa. Basi Juma kaondoka zake huku Ana akirudi kukaa sebuleni na mtoto. Kwenye mida ya saa 4 asubuhi ndipo Mariam alipoamka. Tena alikuwa amechoka sana. Yaani alikuwa anajinyosha tu na kupiga miayo ya uchovu muda wote. Basi alienda kuoga na kutoka sebuleni huku akimwambia Ana, vipi, umeshaandaa chai Ana? Ndiyo dada, tena muda mrefu tu. We binti ni mzuri sana we, mchapakazi sana. Bibi, siwezi mwenzenu. Dada, kila kitu ni maamuzi. Hata ukiamua unaweza. Hapana, siwezi Ana. Yaani mimi ni mvivu sana kufanya kazi. Basi moja kwa moja alienda mezani Mariam na kuanza kunywa chai huku akimwongelesha Ana. Alafu sikukuuliza, hivi ulishamaliza kulima na kupanda? Ndiyo dada, yaani hapa tunangoja mawasao tu. Tutakula sana mahindi. Kazi iliyobaki hapa ni kupalilia tu dada. Jamani, haya mambo mwenzenu ndio siwezi kabisa. Wanayaweza watu wa vijijini. Hivi dada, unajua mimi sio wa kijijini. Sasa umewezaje kulima? Kila kitu ni kuamua tu dadangu. Kulima unashika jembe na kulinua juu na kulishusha kwenye ardhi. Yaani ukiamua unaweza. Kwa hiyo wewe Ana umekulia mjini hapa hapa kabisa? Yaani dada, nikikueleza historia ya maisha yangu unaweza kulia. Maisha yanabadilika sana, sio kama tunavyotegemea. Maisha hayaeleweki. Mariam alijikuta akitamani sana kujua historia ya Ana. Hivyo basi alikunywa chai kwa haraka haraka kwenda kukaa karibu na Ana ili Ana amueleze historia ya maisha yake. Niambie mdogo wangu. Ila nitakueleza kwa kifupi tu. Ndio, nielekeze mdogo wangu. Yaani dada, mimi nilizaliwa kwenye familia ya watoto 4. Na mimi ndo nilikuwa kitinda mimba kwa mamangu, yani mtoto wa mwisho. Ila wale wenzangu nilichangia nao mama tu. Mimi babangu yupo. Sasa mama yetu alikufa. Tena aliuawa tu kikatili. Yaani unamuona mama yako muda huu alafu saa moja baadaye anauawa kikatili. Unapewa tu taarifa kwamba amekufa. Mimi wakati mdogo nimeishi maisha ya kitajiri sana. Nilikuwa sifanyi kazi yoyote. Mama alinidekeza na kunipenda sana. Alinipa kila nilichokitaka. Ila tangu amekufa na mambo yalipobadilika kwangu. Babangu karogwa na mwanamke huko hanitaki, na wale ndugu zangu wamechukua kila kitu, hawataki kuishi na mimi. Wanasema niende kwa babangu. Nimeishi kwa shida sana. Baada ya hapo nikawa nahangaika tu, hakuna cha kusoma wala hakuna cha nini. Na ndio nahangaika tu na kazi za ndani. Nashukuru hata nimefika hapa mmenipokea. Pole sana. Huyo mwanamke aliyemchanganya babako akili atalaaniwa kabisa. Kwa hiyo babako ana hela, si ndio? Ndio. Babangu ana hela, najua siku akili kimrudia ndo atanikumbuka mtoto wake. Ila kwa sasa hanitaki kabisa wala hata hanikumbuki. Pole sana. Hao ndugu zako nao Mungu atawalaani mdogo wangu. Yaani kweli wakuache uhangaike wakati wenyewe hapo. Yaani dada, angalia tu watu hivi hivi. Ila unathaminika ukiwa nacho. Mimi walinipenda kumbe sababu ya mama. Ila kwa sasa mama hayupo, hawanipendi tena, hawanitaki tena. Yaani mimi nipo tu kuhangaika na maisha. Pole sana mdogo wangu. Kuanzia sasa jihesabie kwamba umempata ndugu yako. Maana mimi ninakupenda na kuthamini. Nitakuwa na wewe bega kwa bega. Yaani mimi huwa roho inaniuma sana nikisikia kwamba kuna mtu ndugu zake wamemtenga. Usijali Ana, kuanzia sasa mimi ndio ndugu yako. Asante sana dada. Mariam alizidi kumsisitiza Ana ya kwamba atamsaidia na atakuwa naye bega kwa bega, ukizingatia ule ufanyaji kazi wa Ana ndio uliomfanya Mariam azidi kuvutiwa na Ana. Basi baada ya kuongea ongea pale, alijikuta kilala pale pale sebleni. Mariam alipokuja kushtuka muda huu, ilikuwa ni tayari mchana. Basi akamuuliza Ana pale, Ana, kwa nililala hapa hapa sebleni? Ndiyo dada. Ila leo sijachoka sana wala nini. Bado nina nguvu zangu. Ila siku hizi naamka asubuhi nikiwa nimechoka sana. Dada, unaonaje kila asubuhi tukianza zoezi la kukimbia? We, mimi hata mazoezi siwezi jamani, kujichosha tu, siwezi. Basi Mariam aliinuka na kwenda kula, ambapo Ana naye alienda kula. Basi Mariam akawa anakula na kumwambia Ana, unajitahidi kusonga ugali mlaini sana. Sababu na mtoto naye anapenda ugali mlaini. Ha. Kwa hiyo mtoto anakula ugali? Ndio dada, huwa anakula. Anapenda. Ila dada, acha kumuogopa mtoto wako. Na hii siku huwa unamuogopa, maana hata siku moja ukai naye. Yaani Ana, mdogo wangu, acha tu. Ila kwa sasa mimi na wewe tumekuwa kama ni ndugu. Ngoja nikwambie kuhusu huyu mtoto. Ehe dada, niambie. Ndipo Mariam akamweleza Ana jinsi alivyohangaika na ile mimba kwa miaka miwili, na jinsi mama mkwe wake alivyomletea dawa na jinsi alivyoitumia, na yale aliyokutana nayo hospitalini, na jinsi mtoto walivyogoma kumhudumia, na jinsi ambavyo huwa akiongea. Basi Mariam akamalizia kwa kumwambia Ana, Ana, kibinadamu lazima mtu uogope kwa kweli. Ndio maana mimi nimejikuta namuogopa sana huyo mtoto, ingawa ni mtoto wangu. Sasa unahisi kwa nini mimi simuogopi dada? Sijui, pengine sababu hujaona mambo yake ya ajabu ajabu hayajakutokea. Subiri, ipo siku. Sikia dada, mambo mengine ya ajabu ya huyu mtoto umeyataka wewe mwenyewe dadangu. Hai, ulipewa dawa uoge kwa siku 3. Ni kitu gani ulichokuwa unakimbilia ukaoga siku 2? Ni kitu gani kimekushangaza kwa mtoto kutoka na meno? Sasa mtoto akae tumboni miaka 2. Akitoka simeshakuwa mkubwa huyo. Hata kulia tena kitoto hawezi. Na ndio kitu kilichotokea hapa. Ilitakiwa tu kubaliane na hali halisi. Kwanza umeyataka wewe mwenyewe. Ulishaona mazingira ya mimba yamekuwa ya ajabu. Ungevumilia tu na kujifungua nyumbani. Kisha ungemhudumia vizuri mtoto wako, na baada ya siku kadhaa ungempeleka hospitalini na angepata huduma zote. Ila kule hospitalini lazima uogope, maana ni mtoto gani anazaliwa anatanguliza miguu. Kwa kawaida huwa mtoto anatanguliza kichwa. Ila mtoto akitanguliza miguu, basi huyo huwezi ukasema tena kwamba ni wa kawaida. Lazima kuna uwalakini hapo. Lazima hospitalini waogope.
Yaani we mtoto umemnywea midawa we kama yote. Alafu unashangaa kutokea na mambo ya ajabu ajabu. Sasa unashangaa nini dada? Ana, ila dawa nilikunywa baada ya kuona mimba imepitiliza. Hivi hujawahi kunywa dawa kwa mganga wakati mimba changa wewe? Usije ukafikiri mimi ni mtabiri dadangu. Kuna vitu tu mimi huwa naviona, afu nagundua mambo mengi. Jifikirie kuhusu hili nililolisema, alafu utakuja kunipa jibu dada. Mariam kidogo alikaa kimya na kumwambia Ana, subiri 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 Ana, hebu niambie unachoelewa. Hapana dada, tuendelee tu na mambo mengine. Basi waliendelea kula, na baada ya kula sasa ndipo Mariam alienda kulala ndani kabisa, wala hakutaka kupata muda wa kutafakari wala nini. Usiku huu Mariam akiwa anaongea na mume wake, alikumbuka pia swala aliloongea na Ana mchana ya kwamba pengine aliwahi kunywa dawa kwa mganga. Basi kabidi amuulize mume wake, hivi mume wangu, kwenye kumbukumbu zako wakati nina mimba changa nimewahi kwenda kwa mganga? Kivipi mke wangu? Sababu Ana kaniambia kwamba kuna vitu vingine kwa mtoto wangu vimesababishwa na mimi mwenyewe. Kama vitu gani? Mariam alijikuta akiachana na hii habari na kuanza kumwelezea mumewe habari ya Ana. Alafu Juma, kumbe Ana ana shida sana, usimuone vile. Kivipi? Yaani kumbe ni yatima. Alafu ndugu zake wamemfukuza na wamegawana mali zote. Mamake alikuwa na mali nyingi sana. Tena mamake alikuwa ni tajiri, ila ndugu zake wamegawana kila kitu na kumwacha Ana patupu. Da, maskini. Lakini ndio binadamu walivyo. Yaani wanaonea sana watoto yatima. Yaani nimemhurumia Ana jamani, acha tu nikae naye hapa hapa kama mdogo wangu. Nitampenda na nitamtunza. Juma alitikia tu, na wote waliachana na kujadiliana habari ya mtoto tena, kwani walijikuta wakijadiliana kuhusu Ana tu kwa wakati huo hadi muda kulala. Kulipokucha tu kama kawaida, Juma alijiandaa, ila alipita kwanza kunywa chai, maana alishaandaliwa tayari. Ile kiukweli vingi vilivyokuwa vikipikwa alihisi kama ladha ya chakula ambacho mkewe huwa anakipika. Akiamua kupika, anapika. Ila hakusema neno, badala yake Juma alimaliza na kuondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Ila kabla ya kuondoka, Ana alimuuliza tena na leo, shemeji, na leo utawahi kurudi? Sijui, inategemea. Unataka kuniagiza nini? Hamna kitu shemeji, nilikuwa nakuuliza tu shemeji yangu. Sawa. Ila Juma kabla hajaondoka, Ana akamwambia tena, shemeji, subiri kidogo. Kisha Ana alikuja na mwamvuli na kumkabidhi Juma huku akimwambia, shemeji, hali ya hewa leo sio nzuri, uwezekano mvua kunyesha ni mkubwa sana, bora uende na huu mwamvuli shemeji. Asante mdogo wangu Ana. Juma alibeba ule mwamvuli na kuondoka zake kwenda kwenye shughuli zake. Naam. Juma akiwa ametoka kwenye kazi zake alifika muda huu nyumbani kwake na kukuta kila kitu kama kawaida kimeshaandaliwa mezani. Sasa alienda chumbani na huko alishangaa sana, kwani alikuta mkewe akiwa amelala chini, alafu miguu yake ikiwa na tope. Alishangaa sana, ingawa mvua ilinyesha sana siku ile, ila ni ngumu kwa mke wake kuwa na tope, na ukizingatia huwa hafanyi kazi yoyote. Sasa lile tope alitoe wapi? Basi akamshtua Mariam pale chini, ila kabla hajamaliza kumshtua alimsikia Ana akimuita, shemeji, shemeji. Juma akahisi ni shida ya mtoto. Hivyo basi alitoka kwa haraka haraka na kwenda kusikiliza kwamba tatizo ni nini. Alipofika sebuleni akamuuliza Ana, Ana, kwani kuna tatizo gani? Hamna tatizo shemeji, ila nilikuwa nakuuliza, hivi samaki wa mchuzi unakula kweli wewe? Ndio nakula. Kwa nini umeniuliza? Unajua leo tumepika tu samaki wa mchuzi bila mboga nyingine, ndio maana nimekuuliza ili kama uli nipike mboga nyingine. Sawa, nakula, usijali. Basi Juma aliachana na ule binti wa kazi na kurudi chumbani. Ila Juma hakuna umuhimu wa yeye kuitwa na Ana, sababu swali lile Ana angemuuliza tu Mariam, ambaye Mariam anajua kabisa kwamba mume wake Juma anakula nini na nini hali. Basi Juma aliingia chumbani na muda huu alimkuta mkewe amekaa moja kwa moja.
Alimwangalia miguuni kama kuna matope, ila alishangaa sana kuona miguu haina matope. Haina matope wala nini. Ila tu Mariam kama kawaida alikuwa analalamika kuchoka. Yaani hii hali ilianza kumtia mashaka Juma kwa kweli. Akaona ni vyema apange siku aende kumuuliza mama yake, kwani huwa anamuona mama yake ya kwamba ana uelewa wa mambo mengi sana kidunia. Leo Juma alitoka mapema kwenye shughuli zake na moja kwa moja alienda kwao. Alienda kwao ili kwenda kuzungumza na mama yake kutokana na yale anayoyahisi yeye, kwani alianza kumuhisi vibaya Ana. Na lile swala la mkewe kuchoka muda wote ndilo lilompa mashaka sana kijana Juma. Basi alifika na kumkuta mama yake yupo kwake kama kawaida. Basi alimsalimia na kuanza kuongea naye, ambapo swali la kwanza kabisa yule mama alimuuliza, "Mwanangu, kwanza umeshapata mdada wa kazi?" "Ndio mama, tumepata. Na hiki ndicho kilichonifanya nije kwako mama." "Vipi tena? Na huyu mdada wa kazi kaondoka?" "Hapana, hajaondoka. Ila kuna mambo sielewi mama kutoka kwa yule mdada tangu afike. Kwanza yule mdada ni mchapakazi hatari, yaani anafanya kazi ya dira. Tatizo lipo sehemu moja tu mama." "Sehemu gani hiyo tena mwanangu?" "Mama, toka aje yule mdada, basi mke wangu anachoka sana. Mke wangu analalamika kuchoka usiku na mchana. Kuna siku mke wangu alikuwa kama amelala, ila baadaye nikamwona analima nje, ila baadaye alipogeuka alikuwa ni yule mdada wa kazi. Sasa nahisi huenda yule mdada ni mchawi, kwa hiyo anamtumikisha mke wangu kwenye kazi za mule ndani." Kwa hiyo mwanangu, unatakaje? Nimekuja mama kuomba ushauri wako, kwa sababu nataka nimfukuze yule mdada au nifanye kitu gani? Na kama nikimfukuza basi niatelee mdada wa kazi mwingine mamangu. Mwanangu, hivi akili zako ni nzima kweli Juma? Kama huyo mdada anamtumikisha mkeo basi ni vizuri sana, maana mkeo amezidi uvivu jamani. Mwanamke mgani mvivu kiasi kile? Mwache tu akomeshwe. Tena huyo mdada usimfukuze wala nini, hata usiweze kumfukuza. Nilidhani anakutumikisha wewe, kumbe anamtumikisha mke wako. Acha tu mke wako atumikishwe, maana amezidi sana. Mtu gani hata hajielewi yule? Kwa hiyo mama, unaona ni sawa, si ndio? Kwanza huna ushahidi kama anamtumikisha kweli, maana kusema kuchoka sio ishara ya kwamba anatumikishwa. Na hata kama una ushahidi, muache kwanza mkeo apate adabu, maana kazidi sana. Tena mimi nikija namletea na huyo mdada wenu wa kazi zawadi kabisa. Mariam anachosha akili na uvivu wake jamani. Mtu kila kazi afanyiwe. Kipindi kile eti sababu katoka kujifungua, basi hadi ya kila vyombo nitoe mimi? Mwache tu afundishwe adabu kwanza. Juma akaona hakuna support kwa mama yake kabisa. Ikabidi tu amwage mama yake, ila alimkumbusha kitu. Hivi mwanangu, mmeshampatia mtoto jina? Bado mama. Maana jina langu la Ashura mmelikataa. Haya, mtampatia jina gani na siku zimeenda? Hata sijui tumpe jina gani mama. Nakupa kazi. Kajadiliane na mkeo mumpatie jina la kumpa huyo mtoto wenu. Sawa mama, nimekuelewa. Basi kwa muda huu ndio Juma kaondoka zake kuelekea nyumbani kwake. Naam. Juma alivyofika tu nyumbani kwake kama kawaida, alimkuta mkewe akilalamika kwamba amechoka sana, tena bila hata ya salamu. Yaani kitu cha kwanza alichokisema Mariam ni kwamba amechoka sana. Basi Juma alikaa kwanza, ila leo alimshangaa mtoto wao kuwa anakaa, maana hakuwahi kumwona akikaa. Kumbe mtoto wetu anakaa. Ila akashtuka sana baada ya kuona mtoto wao akishuka kwenye kiti na kumfuata kwa kutembea. Juma alijikuta akisema kwa nguvu tena kwa hali ya woga mno, kumbe na kutembea natembea. Alitokea Ana pale na kusema, ndiyo anatembea shemeji. Unajua huyu mtoto ni mkubwa kama hivyo mnavyosema kwamba amekaa tumboni miaka miwili. Kwao ni mkubwa wa kutosha tu. Yaani huyu alitakiwa afanye hatua kwa haraka sana. Hata hivyo amechelewa kutokana na chakula mlichokuwa mnampatia. Ila mimi nimeanza kumpa chakula kinachotakiwa. Basi anakula vizuri na kuendelea na hatua zake. Na ndio mpaka sasa anatembea. Kwa hiyo siku hizi hanywi maziwa. Maziwa anakunywa mara moja moja, ila anakula zaidi chakula ambacho tunakula sisi.
Huyu sio mtoto mdogo shemeji. Juma alimwangalia mke wake ambaye alikuwa amekaa kimya tu, basi ikabidi amuulize. Mke wangu, ulikuwa unajua kama mwanetu anatembea? Nijue wapi? Na muda wote nimechoka na kujisikia kulala tu. Yaani mimi ndo nimemwona leo kama ambavyo umemwona. Mbona hujashtuka? Sasa unafikiri huko kutembea kunashtua sana? Ngoja siku akuongeleshe ndo utashtuka zaidi na kuamini maneno yangu. Kwende naongea. Hapo Ana akadakia na kumwambia Juma, shemeji, ni vyema uende kula tu, alafu hayo mengine mtajadiliana baadaye. Mariam akadakia, kweli twende tukale, yaani nina njaa mimi balaa. Mariam alinuka pale. Juma naye alimfuata mezani kwenda kula. Wakati wanakula, Juma ilibidi amuulize Mariam, unaonaje ladha ya chakula? Ni kitamu. Yaani mke wangu, hiki chakula ni kama umepika wewe. Mambo ya Ana hayo. Huyu mtoto ni hatari kwenye mapishi. Wasichana wangu wa kazi waliopita wote sikuwapenda, ila huyu nampenda sana. Haya bwana. Juma alimuona mke wake kutokugundua chochote kile. Basi moja kwa moja walipomaliza kula, aliamua kwenda kulala pamoja na mke wake. Ila Juma alitamani kumwambia ukweli ya kwamba yule msichana wao wa kazi sio mzuri na anamtumikisha. Ila tu Juma alijikuta anashindwa kumwambia kwanza mkewe, kwa sababu mkewe kwanza alishamuelewa Ana. Ataanzaje kumwambia? Kwa hiyo walilala. Na asubuhi na mapema walipoamka tu, Juma alijiandaa na kwenda sebuleni ambapo chai ilishaandaliwa, na leo ziliandaliwa chapati pale mezani pamoja na chai. Juma alikaa na kunywa ile chai. Ni kweli chapati zilikuwa ni nzuri sana, ila bado Juma aliumia, kwani aliona wazi kwamba mkewe ndiye ambaye anafanya kazi mule ndani, na kwa namna ya kutokujijua wala hakugundua chochote mkewe. Juma alianza kushtukia mchezo. Alikunywa chai na kurudi kumwaga mkewe. Mke wangu Mariam, punguza kulala basi na wewe. Mume wangu, nachoka sana. Napunguzaje kulala? Kwa staili hiyo sidhani kama tutaweza kumtafuta mdogo wa mtoto wetu. Nikiwa sijachoka tutamtafuta tu Juma, mume wangu, sijali. Ila kwa kipindi hiki niache kwanza. Unajua umekuwa wa ajabu sana. Ni kweli huwa unachelewa kuamka, ila siku hizi Mariam unachelewa sana mke wangu. Niache nilale kwanza bwana, kazi njema. Juma hakuwa na namna zaidi ya kuondoka kazi zake kwenda kazini. Muda huu Mariam aliamka na yeye. Alienda kuoga, akanywa chai iliyokuwa imeandaliwa, huku akiendelea kusifia upishi wa Ana ya kwamba ni wa kiwango kikubwa sana. Kisha alikaa kwanza na kuanza kuongea na Ana. Ana, mdogo wangu, una mchumba? Mchumba? Hapana dada, mimi sina mchumba. Mpenzi je? Hapana dada, haya masuala ya wapenzi siwezi, nimejitenga nayo kabisa. Wakati udogo wangu nimeshuhudia mambo mengi sana, kwa hiyo hata sina hamu na mapenzi. Umeshuhudia mambo gani? Nina dadangu kipindi hiko alikuwa na mwanaume wake na walikuwa wakipendana sana. Ila kitu ambacho dada hakukijua ni kuwa yule mwanaume alikuwa akimtumia tu yeye, yani hakuwa na upendo wa dhati. Yule mwanaume alionekana kumpenda sana dada sababu kwetu kulikuwa kuna hela. Kwa shilingi 2-3 hazikumpiga chenga dadangu, na kujikuta akitoa na kumhudumia yule mwanaume vilivyo. Kumbe yule mwanaume ana mwanamke wake. Alafu kibaya zaidi, mwanamke wa yule mwanaume akaja kuchanganya kaka zangu wawili kimapenzi. Toka hapo nikasema mimi kwangu mapenzi hayana nafasi. Ni uongo uongo mtupu. Kumjua mtu anayekupenda ni kazi sana. Ila umesema ukweli mdogo wangu. Kumjua mtu anayekupenda ni kazi sana. Alafu unaweza ukampenda mtu ila yeye asikupende, na unaweza ukapendwa na mtu ila wewe usimpende. Ndio maana mimi nilipoona umri unaenda ikawa sina namna tena, ni kuolewa tu na yeyote anayeonyesha kunipenda sana. Huyu Juma jamani, hadi alikuwa analia sababu ya kunipenda mimi yani. Ikabidi tu nimkubalie na kuamua kuishi naye, ila sikumpenda wala nini.
Nimejifunza kumpenda ndani ya ndoa. Kwa hiyo siku hizi unampenda? Siku hizi nampenda. Maana hapo mwanzoni nilikuwa naona kitu gani tena hiki jamani. Kiukweli mwanzoni sikutulia, ila saizi nimetulia nampenda tu mume wangu. Kwa hiyo Ana, utakuja kuolewa? Ah, sijui kama nitaolewa dada. Leo hujachoka eh? Kwa nini? Hadi muda huu hujaenda kulala? Tena umenikumbusha mdogo wangu. Ila leo ngoja nilale hapa hapa sebuleni. Maana nikilala chumbani nalala sana mpaka najisahau. Na kweli kwa muda huo huo Mariam alivuta mtu na kulala pale pale sebuleni. Juma alikuwa anatoka kwenye shughuli zake. Alikutana na yule binti ambaye huwa anakutana naye mara kwa mara. Yule binti alimsalimia Juma. Habari yako baba Mishi? Hivi una matatizo gani wewe? Mwanangu hawezi kuitwa Mishi bwana, hata iweje haiwezi. Haya, hongera kwa kupata mdada wa kazi. Hivi ni mchawi au ni kitu gani? Umejua, yaani umejuaje kama nimepata mdada wa kazi? Kwa uvivu wa ule wa mke wako. Mbona ni lazima mpate msaidizi pale kwenu? Hongera. Wewe unajuaje kama mke wangu ni mvivu? Asijua kama mke wako ni mvivu ni nani? Mkeo ni mvivu na jamii yote inafahamu. Nilitamani niwe mimi nafanya kazi kwako. Ila hata yule uliyemweka nimefurahi sana. Atamnyosha mke wako. Una maana gani kusema hivyo? Uelewi nina maana gani? Siku moja usiende kazini, alafu utajua kwamba nina maana gani. Ila hakikisha mkeo unamwamsha mapema sana. Hata nenda naye nje tu ukafanya naye mazoezi. Hata akatai, jitahidi umweze kwa siku hiyo. Alafu ndo utajua ni kitu gani namaanisha. Au yule binti anamtumikisha mke wangu? Usiniulize hivyo mimi, ila nenda mwenyewe kafanya utafiti. Mimi yangu nimemaliza. Sina mambo ya ziada hapa. Poa, nimekuelewa. Haya, kwaheri baba Mishi. Ah, tena ukome mimi sio baba Mishi wewe. Yaani jina atakalokutajia mwanao utaona bora hata hili jina ninalokutajia mimi. Utalia nakwambia. Huyu binti aligeuka na kuondoka zake. Yaani Juma alimwangalia kwa hasira kidogo, kisha akaondoka zake kurudi nyumbani kwake huku akiwa anawaza ikiwezekana kesho ndio asiende kwenye shughuli zake ili aweze kubaki nyumbani kwa ajili ya kumwangalia mke wake. Basi bwana, usiku wa leo Juma aliongea na Mariam ya kwamba kesho hatoenda kwenye shughuli zake, ambapo Mariam akamuuliza, kwa nini huendi sasa mme wangu? Si nimeamua tu kupumzika. Kwa nini upumzike kesho? Ah, jamani, kwani kupumzika kuna tatizo Mariam? Kupumzika ni kuamua tu. Mimi kesho kuna kitu nataka nikuagize. Sasa ukibaki nyumbani ni nani ataenda kuniletea mimi ambacho nakitaka? Kwani unataka nini? Yaani unavyoniona jamani, leo kutwa nzima nimejikuta nikitamani kula tu tende. Kwa kesho naenda zako tu mji ukanunulie tende. Ah, Mariam. Ndiyo, fanya hivyo. Juma hakusema kitu na waliamua kulala muda ule, ila kama alivyoambiwa ya kwamba amwamshe mapema, alijikuta akichelewa kuamka kwa siku hiyo. Basi alipoamka tu aliamua kujiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zake. Kwa hivyo akamwambia tu Mariam, nitakuletea hizo tende, niagize chochote kingine unachokitaka Mariam. Ah, sijui ni kitu gani kingine, ila niletee hizo hizo tende. Basi Juma siku hii hata chai hakunywa, hakujisikia kwa kweli. Kwa hiyo aliondoka zake na kwenda kwenye shughuli zake. Mariam alipoamka moja kwa moja alienda kunywa chai kama kawaida yake, ila Ana akamwambia, dada, ukimaliza kunywa chai naomba twende nje kidogo. Sawa, hakuna tatizo mdogo wangu. Kwa hiyo Mariam alipomaliza tu kunywa chai moja kwa moja alitoka nje na Ana, ambapo Ana alienda kumuonyesha pale alipokuwa akipanda mahindi huwa yameanza kuota. Dada, umeona mahindi yalivyoanza kutokea? Kila kitu maamuzi katika maisha. Hongera sana mdogo wangu kwa kweli. Na wewe hongera dada. Mimi hata sistahili kupewa hiyo hongera, maana hata wazo hili sikuwa nalo. Alafu hata kulima kidogo sijajishughulisha kabisa. Kwa mimi hata sistahili kupewa hizo hongera. Unastahili dada, maana wewe ndiye mwenye nyumba. Mahindi yakikua utaanza kula wewe dada.
Umejuaje? Ninavyopenda kula yani. Hapo ni bandui mbona? Nitaanza kula hayo mahindi kama hata kushika jembe na jua vile. Ana na yeye alikuwa anacheka, kwa hiyo walijikuta wakiongea na kufurahi kwa muda. Kisha Mariam ndo akarudi ndani na kwenda kulala kama kawaida yake siku zote. Basi bwana, Juma akiwa anatoka kwenye shughuli zake, na leo alikutana tena na yule binti ambaye huwa anakutana naye mara kwa mara. Alafu yule binti akamwambia Juma, unajua nilijua tu leo ndo ungefanya nilichokuambia ili ujue ukweli. Leo nimeshindwa kwanza kabisa, nimechelewa kwanza kuamka, alafu mke wangu kaniagiza tende. Ulizani utaweza? Mkeo akikuagiza kitu lazima umpelekee kwani? Mkeo ni mjamzito, kusema kikosa atajisikia vibaya. Si anatamani tu. Atakula tu hata siku nyingine. Sikia Juma, nilijua jana ungeomba usaidizi, ila wewe ni hamna kitu kwa kweli. Tena hamna kitu kabisa. Kwa hiyo ulitaka nikuombe wewe usaidizi? Wewe ni mganga? Wewe ni kitu gani kwani? Alisema Juma. Kisha yule binti alitoa mbegu mbili na kumkabidhi Juma, huku akimwambia, leo mkienda kulala, weka hizi mbegu mbili chini ya mito yenu. Weka chini ya mito yenu pale kitandani. Alafu utanipa jibu. Hizi mbegu umenipa mbona ni njegere hizi sijui na mbaazi, si ndio? Ndio. Njegere na mbaazi. Ila kwangu vina maana kubwa sana. Maana yake nini? Wewe nenda kaweke kama nilivyokuambia. Alafu ndo utapata jibu. Nimetumia tu hizi mbegu, ila nina maana kubwa zaidi ya hizi mbegu. Juma alichukua zile mbegu na kuziweka mfukoni. Kisha huyu binti akaondoka na kumwacha kama anamwangalia tu pale mpaka alipoishia, ndipo Juma alipoondoka kwenda nyumbani kwake. Muda wa chakula cha usiku, Juma alikuwepo mezani pamoja na Mariam na Ana pia. Walikuwa kila chakula cha usiku kwa pamoja, huku wakiongea ongea baadhi ya mambo, ambapo Ana akawauliza, jamani, kwani nyinyi hapa mna mazoea na majirani? Majirani wa kazi gani? Kazi yao umbea umbea tu. Siku ukipatwa na matatizo je, mtakimbilia wapi? Tuna ndugu wa kutosha tu Ana. Hatuna haja ya majirani, au unasemaje mume wangu? Mimi sina usemi, ila mimi siwezi kufatafata majirani na kuweka ukaribu nao wakati mke wangu hafanyi hivyo. Yeye ndiye anayeweza kuweka ukaribu na majirani. Mimi ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Ila majirani nao mara nyingine hata sio wazuri. Mambo yao ni umbea umbea tu kwenye majumba ya watu. Kuangalia watu wanaishi vipi, wanakula nini. Kiukweli hata mimi majirani siwapendi. Kwanza hawafai kabisa hao majirani jamani. Ndio maana mimi nakupenda sana Ana. We mtoto huna mambo ya Kiswahili Kiswahili kabisa. Mimi nafurahi sana wewe umekuja kwetu. Walitabasamu pale na kisha wakaendelea kula. Wakati wa kulala, Juma alifanya vile ambavyo aliongea na yule binti, kwani aliweka zile mbegu kwenye godoro lao na kisha kulala na mke wake. Ila kiukweli ilikuwa ni tofauti sana leo, kwani walifanya kazi ya kujigeuza geuza tu na hakuna hata mmoja aliyelala kwa muda ule. Zaidi ya kujigeuza geuza hadi mwisho wa siku aliamua kuamka na kuanza kuongea. Jamani, leo kuna nini? Mbona siwezi kulala? Hata mimi nashangaa mke wangu, yaani kulala nimeshindwa kabisa. Hakuna usingizi ujue. Walijikuta wakiongea hadi saa 11 alfajiri. Basi Juma akamwambia mke wake, unaonaje tukaenda nje kufanya zoezi, labda tunaweza kuja kulala. Zoezi gani mume wangu? Tuende bwana tukakimbie kimbie mke wangu. Kiukweli Mariam alichukia sana kwa yeye kushindwa kupata usingizi. Kwa hiyo alikubali na kwenda nje kufanya zoezi la kukimbia kimbia nje. Yaani walikuwa wakikimbia kimbia taratibu. Juma alifanya vile sababu hakutaka kumchosha sana mke wake. Waliporudi ndani walikuwa wamechoka sana, kwa hiyo moja kwa moja walienda kuoga, ambapo Mariam alisema wakanywe chai kwanza na ndo aende kulala tena. Ila ilikuwa tofauti leo, Kwani walipofika sebuleni walikuta Ana hajaandaa chai wala nini, mpaka Mariam akamuuliza, Ana, vipi leo? Hujaandaa chai alafu usafi bado hujafanya? Yaani dada, leo sipo vizuri. Ngoja nikawaandalie chai. Ana aliwaandalia chai na kuwatengea, ila chai ya leo haikuwa na ladha kabisa chai walokunywa siku zote. Basi Juma akamuuliza mke wake, unaionaje chai ya leo? Sio nzuri kama siku zote, ila nadhani ni sababu Ana anaumwa. Basi Juma hakusema sana. Yaani alichotaka Juma ni mkewe kugundua mwenyewe ya kuwa anatumikishwa na Ana. Mariam alipotaka kulala sebleni, Juma alimlazimisha kwenda chumbani ili waongee asilale. Ila walipokaa kitandani tu, ni kweli usingizi wa Mariam ulikata kabisa, kwa hiyo hakuweza kulala hadi mchana ukafika, wanaongea tu. Wakatoka kwenda kula na wakakuta ndio Ana anaandaa chakula. Ila hadi Mariam alisikitika kwa kile chakula kwa kweli na kumsema Ana, mdogo wangu, hata ugali haujaiva kwa kweli. Dada, sipo vizuri, hata chakula cha jioni itabidi unisaidie. Mimi huyo na uvivu huu? Hapana, kwa kweli siwezi kupikana. Jitahidi tu. Tena jioni naomba mniandalie pilau. Ehe. Ana, umesikia ambacho baba amesema eh? Ana akaitikia tu, yani hakuwa na namna yoyote ile. Jioni ilipofika, Juma alikuwa chumbani na mke wake. Walishangaa tu kapigiwa simu na mtu ambaye wanafahamiana sana. Mtu yule alisema kwamba yupo stendi, anataka kufika nyumbani kwao. Basi nakuja kukufuata, nisubiri hapo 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 stendi. Ilibidi Juma amwage mke wake na atoke kwa muda huo, ila alitoka akiwa na mashaka sana. Juma alifika stendi ila hakumwona yule mtu wala nini. Alimpigia simu ila hakumpata hewani. Ikabidi tu amue kurudi nyumbani. Ila alipofika tu nyumbani ni moja kwa moja alienda jikoni, kwani alikuwa na mashaka sana. Alishangaa sana kufika jikoni kumkuta mke wake akiendelea na mapishi ya chakula cha usiku. Kwa kweli alishangaa sana ukizingatia mke wake alishasema ya kwamba hatopika chakula kwa siku hiyo. Hapo ndipo akajua ni muda wa kumkamata Ana na uchawi wake. Basi hakwenda chumbani kuangalia kama mkewe kalala au la. Alimwongelesha pale pale alipokuwa anapika. We Mariam wewe. Mkewe aligeuka na kumwangalia, kisha Juma akataka kumuuliza, ila kabla hajamuuliza kitu Mariam alimwagiza pale pale, hebu niletee hotpot hapo nipakulie hiki chakula. Juma alikuwa akishangaa tu na kwenda kumpatia alichokuwa anakihitaji. Baada ya hapo Juma aliendelea kumwangalia Mariam ambaye alipakua kile chakula na kumtaka Juma mwenyewe ndo akakitenge kile chakula mezani ili waweze kula. Yaani kwa kweli Juma alikuwa akishangaa sana. Basi alibeba akapeleka mpaka mezani, kisha Mariam naye akaenda na kumwita Ana. Ila Ana alisogea pale na kupakua chakula kwenye sahani kwanza na kwenda kumlisha mtoto. Yaani Juma alijikuta akishangaa kila kitu na kuuliza, ina maana siku hizi huyu mtoto anakula chakula ambacho kinaliwa na wakubwa? Mbona nilishakwambiaga jamani Juma, siku hizi mtoto wetu yupo vizuri. Kumbe maziwa yale ndio alomfanya azembee. Sasa anakula hiki chakula, anakuwa na nguvu, unaona hata uliweza kumwona akiinuka na kutembea. Kumbe ndio hivyo, karibu mezani ule mume wangu. Basi Juma alikaa pale na kuanza kula. Ila kiukweli alikuwa na maswali mengi sana Juma, hadi hakujielewa kabisa. Alijikuta akijiuliza mambo mengi sana na kukosa jibu kabisa kwa chochote alichokuwa anajiuliza. Usiku ule walipolala Juma na Mariam, ilibidi Juma amuulize maswali mke wake, maana bado alikuwa haelewi kitu. Mke wangu, nakumbuka mara mwisho wakati Ana anakuambia kwamba utapika chakula cha usiku ulimkatalia kabisa. Imekuwaje umepika? Mume wangu, hata mimi ni binadamu eti, lazima niwe na huruma. Mtu kasema kwamba naumwa, nikaona hakuna namna zaidi ya mimi kujitoa tu na kwenda kupika. Alafu mbona mimi kwenda tu hapo stendi kumpata mgeni, narudi nakuta umeshaivisha. Hivi ndio pilau linaiva kwa muda mfupi hivyo? Tena bora umenikumbusha moyo wangu.
Hai, huyo mgeni uliosema unamfuata huko yuko wapi? Sikumkuta, alafu simu yake haipatikani. Ila bado swali langu hujanijibu Mariam. Ndio pilau linaiva kwa muda mfupi hivyo? Unajua Juma, usitake kujilegesha hapa, sawa eh? Kama una mwanamke mwingine ni bora tu useme. Yaani huna hata aibu eti unauliza pilau linaiva kwa muda mfupi. Hebu angalia muda ambao umeondoka ni muda gani? Umerudi muda gani? Ndio uulize swala la pilau kuiva kwa muda mfupi kweli? Kwa nini nilikawia kurudi? Usiniulize mimi. Hapo jiulize wewe mwenyewe. Yaani mimi nimeongea na Ana, tumeanza kupika, tumemaliza, eti wewe ndio unarudi. Alafu bila aibu muda huo eti unajibu kwamba mgeni uliyemfuata sijui nini alikuwa hapatikani. Jamani, Juma. Juma akaona hapo atazua marumbano mengine yasiyokuwa na maana yoyote. Basi akamwomba mke wake waache kurumbana kwa muda huo na waweze kulala. Basi waliamua kulala kwa muda huo. Ila kilichofanyika, walijikuta wakijigeuza geuza tu kitandani, hakuna hata mmoja aliyepatwa na usingizi hadi muda panakucha kabisa. Walijigeuza tu na hawakuweza kulala wala nini. Kulipokucha, Mariam alilalamika mno. Nilikuwa nalala sana hapo awali, ila kwa nini kwa sasa siwezi kulala? Ni kitu gani kimetokea jamani kwenye usingizi wangu? Hata mimi sielewi. Unajua sijui ni kitu gani ambacho kinatokea hadi kinasababisha hali kama hiyo mke wangu. Basi siku ya leo Juma hakwenda popote tena. Alidhani ya kwamba itakuwa ndio siku nzuri ya kumbamba Ana, maana na leo atafanyaje kazi wakati yeye yupo. Basi Juma akatulia nyumbani pia. Mariam aliinuka na kutoka. Alikuta Ana hajasafisha nyumba na hakuna chochote alichokifanya. Vyombo vilikuwepo jikoni vichafu tu. Basi Mariam alimfuata Ana chumbani kwake ambapo alikuwa bado amelala. Ana, vipi wewe? Naumwa sana dada. Pole sana. Kwa hiyo itabidi tuende hospitalini. Ni gharama nyingine hospitalini dada, acha tu niangalie angalia hapa hali yangu. Kumbe ndio maana hujaweza fanya chochote. Ndiyo dada, naumwa sana. Basi Mariam hakuwa na jinsi zaidi ya kwenda kubandika chai na kunywa. Ila kwenye swala la chai hapo, Ana na yeye alishiriki kunywa na vile vile alishiriki kumpatia mtoto wao ile chai. Kisha Juma akauliza, sasa itakuwaje maana hapa hakuna kinachofanyika? Mariam alimtazama Ana ambapo Ana akamwambia Mariam, dada, nakuomba twende tukaongee kidogo. Basi Mariam alitoka nje na Ana ili amsikilize ni kitu gani ambacho Ana alitaka kukisema. Dada, kwa kweli mimi sina hali nzuri toka jana nilikwambia, ila kuna dawa nikiipata nitakuwa mzima kabisa. Dawa gani? Natakiwa nipate mchicha wa kuchemsha, alafu nitakunywa kwa mara tatu, yani asubuhi, mchana na jioni. Kisha Ana akataka kuendelea kuongea, ila Mariam alimkatisha na kumwambia, hapana, usiendelee. Ngoja kwanza nikamwagize Juma ili akatutafutie huo mchicha. Sipendi uteseke mdogo wangu. Muda ule ule Mariam alienda kuongea na Juma na kumwambia waletee huo mchicha. Juma akamwambia mkewe, yani hadi sasa hakuna ulichogundua Mariam? Kugundua kitu gani? Kwani mchicha una nini? Ni mboga tu ya kawaida inayoshauriwa katika maisha kila siku. Basi Juma kaondoka kwenda kununua hiyo mboga. Kisha Mariam akarudi kuongea na Ana, maana Ana alisema kwamba atakaa juani muda huo ili kupata jua la asubuhi, pengine atapata hali nzuri. Haya, mdogo wangu, tuendelee. Dada, kama nilivyokueleza matatizo yangu, hapa nilipo sina hata pa kwenda. Hivi shemeji akinifukuza nitakimbilia wapi mimi? Na kwa nini akufukuze? Sababu ataona sifanyi tena kazi kama mwanzoni. Mdogo wangu, huo ni ugonjwa tu na inajulikana. Kila mtu katika maisha lazima ataugua. Kuumwa ni ibada mdogo wangu. Usijali, utapona sawa. Ila dada, hata kupika sitaweza. Na ninajua na wewe dada yangu kupika uwezi, ndio maana nina mashaka kwamba shemeji anaweza akanifukuza kazi. Usijali mdogo wangu, usijali. Nitajitahidi mchana nipike chakula cha moja kwa moja mpaka jioni. Ila kuhusu vyombo nadhani utaosha tu ukipona. Ah, nashukuru sana dadangu, nashukuru sana sana.
Wewe umekuwa ni ndugu yangu sasa. Usijali Ana, mimi nakupenda sana mdogo wangu. Usiwe na wasiwasi wala tatizo lolote lile mdogo wangu, sawa? Nakupenda pia dadangu. Basi Ana alimkumbatia Mariam na kufurahi sana pamoja kwa muda ule. Msikilizaji, itakuwaje? Juma kaenda kutafuta mchicha huko alipokwenda. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa huyu bidada Ana pale ndani, lakini Juma alikuwa ameshaushtukia mchezo kwamba Ana itakuwa ni mchawi tu mule ndani ya nyumba. Sijui nini kitajiri, basi usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix.